Ficho, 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 ficho.
Vipi?
Nipe langu.
Si nikwambia nakuletea au?
Mbona ulikuwa unanitumia ndani kuniambia utaniletea?
Niachie.
Wewe vipi? Ulikuwa unanirekodi eh?
Ha? Unamwacha anaenda?
Nakuuliza ulikuwa unanirekodi? Unataka kumuonyesha nani hizi video?
Wewe.
Kibatari, vipi umesikia habari zozote kumhusu Batuli? Sasa Kibatari, siku hizi umekuwaje mzembe mwanangu? Yaani umeshindwa kujiongeza kidogo tu kwenda hata kwa marafiki zake kwenda kumsakua sakua, pengine ungemuona.
Tulia.
Kibatari, sasa hiyo simu inahusiana nini na habari zangu za Batuli?
Unajua nataka nikwambie jambo moja usi. Mimi sishindwagi kitu Kibatari. Maana bila utambi. Nazungumza unanijua? Hawezi kawaka. Nilikwenda, nilichokutana nacho unakijua. Bunge la ugomvi. Kwanza mwenyewe nilijiuliza, ugomvi ni nani? Ugomvi mbona mkubwa? Sakina anagombana na mwanaume aliyelala naye, akumpata shilingi 100. Kama unavyojua Kibatari, kawa anapiga picha. Kilichotokea nini? Aliniona mweu yule, akanikamata simu ni wa akaivunja babu. Umeona sasa? Ningefanya hivi? Unafikiri kwa vurugu ile iliyokuwepo pale, laiti kama angekuwa ndani Batuli singesikia? Kosa langu lipi?
Unajua wewe Kibatari mwanangu, unajua wewe mbea sana. Usiku utakuja kufumwa na mtu atakupiga bonge la banzi mwanangu, afu utakuja kuzima, watu watakimbizana.
Ni kweli ndugu yangu, na kweli ni mbea. Mbea.
Okay. Kwa kina Tatu ulienda? Unajua huenda Batuli yupo ndani kwa kina Sakina, kwa sababu sasa hivi ni mtu ambaye anaishi kwa kujificha, anaishi kisirisiri. Huenda alishindwa kutoka kwa ajili hiyo. Sasa fanya hivi, wewe nenda kwa kina Tatu, mimi naelekea kwa kina Sakina. Ila cha msingi naomba unipe hiyo simu yako, mimi nitakutengenezea.
Kweli wewe mwamba. Chukua, nashukuru sana. Yaani utakuwa umenisaidia sana.
Kuwa makini basi.
Sawa.
Kachunguze basi.
Poseni. Mwamba huyo.
Batuli, umekosea sana kwa kitendo ulichokifanya. Hivi unadhani familia yako ikijua mimi itanielewaje?
Tatu rafiki yangu, hata mimi pia najua nimekosea, lakini kumbuka wewe ndio ulinipa taarifa za Huseni. Unategemea mimi ningefanyaje?
Mama Batuli ndugu yangu, tumeishi vizuri miaka yote hiyo tangu ujana wetu mpaka sasa hivi. Kwa nini tugombane kwa sababu ya watoto?
Mama Huseni, huku tunakoelekea sasa naona tutashindwana. Yaani Huseni wa kumteka mwanangu amefika mbali. Inaniuma. Sijui mwanangu anakula, sijui yupoje, sijui ni mzima.
Mama Batuli, lawama nyingine unazonitupia ndugu yangu ni za bure tu kwangu. Mimi sihusiki wala familia yangu haihusiki. Hoseni mwenyewe jana nimekaa naye, nimeongea naye sana kuhusu masuala hayo. Lakini Hoseni yeye anasema masuala hayo hayajui, na hata Batuli alipokwenda hajui yeye. Hoseni mwenyewe katoka jana jela. Ndugu yangu anaweza kufanya vitu kama hivyo tena?
Umefuata nini hapa? Sasa nasema hivi, nyumba hii usikanyage tena. Toka. Nimesema
Sana, oh sana.
Lakini mme wangu.
Lakini nini? Kaa kimya. Aya, mimi nishamaliza.
Ficho, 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 ficho.
Shika. Umevunja simu ya mwanangu Kibatari. Alafu umekaa unakula bata, una freeze kana kwamba kuna matengenezo. Sasa kilichonileta hapa, nataka unipe hela nikatengeneze hiyo simu ya mwanangu. Kama hauna hiyo hela, basi niambie mpenzi wangu Batuli yuko sehemu gani. Alafu mimi nitachukua hela yangu, mimi nitaenda kutengeneza hiyo simu.
Mimi sijui alipo.
Sakina, nimekuja hapa kabisa nikiwa nimejipanga na najua ninachokifanya. Sijavaa jezi hapa kusema tunaenda uwanjani kucheza mpira. Sijaja kwenye mchezo wa sherehe. Nimekuja kukuuliza mpenzi wangu Batuli yuko wapi?
Sijui alipo.
Oe, nisikilize Sakina. Sijaja hapa kufanya mchezo na wewe. Nimekuja kukuuliza mpenzi wangu Batuli yuko sehemu gani? Nitakuchinja.
Kweli mimi sijui alipo, labda ukamwangalia kwa kina Tatu.
Wewe. Mbona unataka uingie ndani kwa mtu kwa nguvu hivi?
Hivi wewe kasichana kadogo katatu, umepata wapi ujasiri wa kuweza kumficha mke wa mtu ndani? Gari yako unajua kabisa fika ameolewa.
Mke gani wa mtu ambaye nimemficha humu ndani?
Hivi unadhani kuna siri chini ya jua eh? Si hujui? Kibatari ashindwagi kitu. Una bahati kenge wewe. Ningemkuta humu wewe. Yani jamani Kibatari. Leo utambi ungewaka. Ningemkuta humu ndani huyu Batuli. Ngozea jela. Jinga wewe. Wewe. Kibatari.
Yaani rafiki yangu wewe una akili sana.
Mimi nikwambia mimi na akili eh? Na akili huyu shoga yangu.
Yaani sikutegemea kwamba unaweza kufanya kitu kama hicho.
Tuachane na shoga yangu. Naomba uende nyumbani ukaangalie mazingira yamekaeje huko ili nione nawezaje kurudi nyumbani.
Sawa.
Kibatari, vipi umefanikiwa kumuona Batuli wangu, si ndio?
Hapana, nimekwenda sijamkuta.
Kibatari, umemkutaje hayupo? Batuli umemkutaje hayupo Kibatari?
Yaani nimemkuta yupo, lakini hayupo kama hayupo.
Sasa Wangu atakuwa wapi? Okay, ngoja nifanye jambo.
Ficho,